Moja ya kiungo bora sana kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania, moja ya kiungo mzuri kweli kweli kuwahi kutokea katika soka la Tanzania, moja ya mchezaji ambaye hatosahaulika katika mioyo ya mashabiki, wanachama, wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans, na huyo sio mwingine ni daktari wa mpira, mtu ambaye akigusa mpira ni kama anautibu, mchezaji ambaye akiugusa mpira ni kama anaubembeleza, na huyo sio mwingine ni Dr. Khalid Aucho The Tank, mwamba kutoka Uganda. Ni sasa rasmi Dr. Khalid Aucho hatokuwa katika sehemu ya kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans baada ya kumaliza misimu yake minne akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, baada ya kuwapa mataji manne ya ligi kuu soka Tanzania bara, baada ya kuwapa mataji manne ya CRDB Federation Cup, lakini pia bila kusahau ngao ya jamii makombe matatu, bila kusahau historia ambayo Young Africans waliweza kuiweka, mwamba huyo akiwa amevaa jezi namba 8 mgongoni akiwa katikati ya dimba. Na hii sio mashindano mengine, ni fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup msimu 2023 2024 ni aini 2022 2023. Sasa rasmi daktari wa mpira anaondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na Young Africans wamepanga kumfanyia moja ya paredi kubwa sana, wamepanga kumfanyia sherehe kubwa na kumwaga kwa kishindo kutokana na historia kubwa sana ambayo ameweza kuiweka akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na mrithi wa Dr. Khalid Aucho ni Bara Musa Conte ambaye leo ameweza kutambulishwa, na Dr. Khalid Aucho anatajwa kutua nchini Vietnam. Kuna moja ya klabu ambayo inamhitaji mchezaji huyo. Tembelea YouTube channel yetu ili uweze kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni BeaTV.